Right, ni aje wanangu wa Singida Online TV. Leo tumetokeza maeneo fulani ya kitofauti sana, ni soon tunaweza tukawatambulisha kwamba haya maeneo ni headquarters za Singida Online TV, na tuko na Mnyamwezi mmoja kutoka kipande cha Singida hapa hapa, anaitwa Golden Junior. Tutaka tuzungumze naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Najua mna maswali mengi juu ya Golden Junior, siku hizi hamuoni, na alishiriki mashindano ya tuzo za Nyamago ambazo zilifanyika pale makao makuu jijini Dodoma. Sasa tunamuuliza kwa nini hakutokeza mzee. Ni aje babu?
Fresh baba.
Kama kia?
Yeah, man, I thank God for.
Harakati zinaenda.
Namshukuru Mungu kabisa kabisa.
Tauni wanasemaje sasa?
Hawana usemi bana, jua kali kama tupo Dar es Salaam mzee wangu.
Lakini kumbe hii ni Singida. Pia ndani huko ndani ya Singida Online TV.
Blessing sana.
Karibu sana ise. Hivi sasa hivi hutumii mitandao ya kijamii?
Natumia japo hapa nyuma kidogo hapa nilipigwa stop kutumia kama I mean siku 12 hivi, ila limeisha na nini, yeah.
Lakini hatukuone kama zamani ilivyokuwa.
Ni kweli sema, unajua maisha ni safari, kuna vitu vingi mtu anapitia. Kuna kipindi kuna mambo yana stop, hivyo ni maisha yalivyo.
Ila wewe unazungumziaje kwamba watu wanasema kwamba Golden Junior kapotea kwa sababu moja ya kitu ambao wanasema kapotea kwa sababu haonekani katika mitandao ya kijamii?
So kweli mi nipo kama jana, hicho ndo nachokifahamu. Sema huenda ni vile watu wamemiss back to back zile kuonekana sehemu nyingi, lakini maisha tunavyoenda yanabadilika, status inabadilika pia. Kuna vitu nitakuwa upunguze uongeze upande mwingine na nini, kuna vitu vingi, yeah,
Lakini Instagram sasa hivi imeshatulia fresh.
for sure, yeah.
Na YouTube hawajaichezea.
YouTube walichezea kipindi cha nyuma hapa, kuna baadhi ya video ya mwisho nini ile tutoke kurudi nyuma hapo, video kama mbili hivi ndio kulikuwa kuna huo mchezo, ila sasa hivi naona it's all good, yeah.
Wewe mashabiki zako wategemee nini juu ya hilo kwamba umerudi katika mitandao yako ya kijamii na sasa hivi mchezo unaendelea kama vile vile?
Mimi nadhani uzima ndo utajiri mkubwa, haya mengine haya wenyewe wakawa wakisubiri tu, yeah.
Okay, wakisubiri. Sawa sawa. Alafu hivi wewe sio mtu wa kutokea sana katika birthday na sherehe mbalimbali. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ina depend ni nani, kwa nini, ili iweje, vipi. Najua most of them inakuwa ni familia na nini, lakini swala la mtu kuhudhuria ama kutokuhudhuria huwezi jua ana udhuru wa aina gani, kuna nini kimemzuia na nini, kuna vitu vingi. So ukiona sipo basi si kwa makusudi ama sikupenda na nini. Muda mwingine inahitajika kuwepo pale, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinanizuia ama kuna sababu ambazo pia mimi nakuwa nazo personal. Yeah.
Sio kwamba uko mbali sana na jamii,
So kweli sijawahi kuwatupa na hilo wanalijua watu ambao wanajielewa, wanajua kabisa Golden ni nani, wananijua vizuri, wanaelewa. Yeah.
lakini imekuwa nikisemekana kwamba Golden anakuwa na dharau kwa sababu ya hivi na hivi na atokei katika vitu vya watu.
Hapana, sio kweli, ila kama nilivyotangulia kusema maisha yanabadilika. Kuna time mtu unakuwa, kuna status unatakiwa maintain, kuna vitu upunguze, uongeze upande mwingine. Hivyo hivi vitu vipo. So mimi kutokutokea mahali si kwamba nadharau ama napuuza jambo la mtu, hapana. Huenda labda mtu ana maradhi, matatizo ya kifamilia, anything can happen. So hivi vitu vinakuwa hivyo. Yeah.
Kwa hiyo status ambayo tunaipata ni kwamba hautaki kuharibu brand yako.
So kweli kwa sababu
Ndio, kwa sababu status ambayo inaonekana kwamba Golden hataki kuharibu brand.
hapana, mi sidhani kama kuwa karibu na familia ni kuharibu brand. Family is a family. Umeona, issue za familia ni familia, na mambo mengine kama ni ya sanaa na nini yanabaki kuwa mambo ya sanaa ya Kaisari, tumwache Kaisari. Yeah.
Pia katika tuzo za Nyamago zilifanyika pale Dodoma, haukutokea pia.
Tuzo za Nyambago nilikuwa ni shiriki, I mean uwepo wangu kuwa pale cause nilikuwa nominated as best male artist. Umeona, lakini kuna mambo ambayo yalitokea siku ya safari mimi kuondoka kwenda kule, kwa ikawa imeshindikana, ikabidi niwaombe wenzangu wawakilishe kwa sababu tulikuwepo wawakilishi almost wanne, right? Kama sijakosea. So niliwaomba waniwakilishe Nashukuru Mungu imekuja nyumbani pia, so ni kitu kizuri.
Situation yake ilikuwaje? Labda taarifa ambayo ulipata kwamba mambo yalifanyika pale Dodoma.
Nimpongeze tu mshindi kwa sababu ni kitu kizuri, kitu kikubwa pia. So yeah, mimi nashukuru kwanza tuzo imekuja nyumbani. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa na sanaa inazidi kutangazika vyema, mkoa unakuwa pia. Watu wanatufuatilia, wanajua tunafanya nini, kuna vipaji ndani, right? So ni kitu kizuri. Hata mimi kushindwa kufika si tatizo kukwamisha hili, kwa sababu wanaelewa pia mchango wangu na nashukuru Mungu. All is well. That's all I can say, man. Yeah.
Singida mlikuwa washiriki wangapi?
Almost wanne.
Wanne.
Yeah.
Ambao ni nani na nani?
Mimi binafsi, Josie Official, Dully Iston, Nia the Shiner. Nadhani ni sisi. Kwa wasanii wa kiume, wa kike pia walikuwepo na nyanja mbalimbali tofauti na wasanii tu, yeah.
Sasa. Aha, sasa tunataka kujua kwamba situation yake unaizungumziaje kwa sisi wa Singida tukiandaa mashindano kama hayo, tuandae mashindano kama hayo, situation kama hizo nini nini.
Ni kitu kizuri kuwa na kitu kama hicho, lakini mimi wanasimama kwenye ukweli. Mimi mtoto akinichukia ila huwa anasema ukweli. Hata kama unafanya jambo kama hilo, simama kwenye haki, kwenye usawa, uwe katika usahihi wa jambo. Lakini sio unafanya kitu kama hicho ukiwa una watu wako, labda unawa disappoint watu wengine. Kuna mtu anaweza kaa anafanya vizuri afu mtaa unamjua huyu ana kitu fulani ama ana mchango fulani, kitu chake anachokifanya kipo hivi na hivi na hivi. End of the day unakuta mnamweka kinara mtu ambaye jamii yenyewe inawashangaa, inaona sasa huyu mtu inakuwaje, inamdisappoint yule ambaye anajituma kila siku. Kwa hiyo mtu anapofanya kitu kama hichi asimame kwenye haki na usawa. As if ni mshindi mshindi, kama sio mshindi sio mshindi. Inatokea hivyo.
Alafu onekana kwamba haijasimama haki ndani ya hizo tuzo za Nyambago.
Hapana, sijazungumzia kuhusu tuzo za Nyambago. Nadhani tulikuwa tunazungumzia ziwepo hapa kwetu, si ndio? Zilishatokea, right? Lakini ndo nazungumzia pale pale kuwepo kwake, kuwe katika haki na usawa. Jambo likifanyika lifanyike straight. Hata mimi napoona mtu fulani kashinda naona okay, that dude deserve it.
Kwa hiyo zile tuzo za hapa nyumbani ambazo zilifanyika nahisi ni mwaka jana 2021 hazikuwa haki.
Sijazungumza hivyo kumaanisha hivyo, ila nimezungumza kukazia kwamba kinapokuwa kinafanyika kitu kisimamiwe katika misingi hiyo. Hata kama kilisimamiwa katika misingi hiyo, kizidi kusimamiwa katika misingi hiyo ili kisidisappoint watu wengine.
Unajua status unayozungumza inaonekana kama haki haijafanyika kabisa.
So kweli, ila nachotaka kumaanisha ni kuweka kitu katika usahihi, right? Kwamba jambo lolote linapofanyika liwe katika usahihi. Hiyo inawapa watu nguvu ya kuendelea kupambana. Ndio maana yangu kwamba mtu anapoona okay, jambo lafanyika hivi, kesho limefanyika hivi, limefanyika ilivyo katika usawa. Hata wewe unapoona mwenzangu kashinda, kashinda kwa sababu gani? Kafanya hichi na hichi na hichi, okay, utapush to the next level, right? Lakini unapoona kwamba labda mtu ameshinda lakini hakustahili, wewe labda ulikuwa na deserve ama kuna mtu alikuwa na deserve na kupata ile respect alitakiwa kupewa, inamvunja moyo yule ama wewe ama hivyo. So yeah, hiyo ni
Sasa katika media za hapa Singida najua zina nguvu kubwa sana kufanya jambo kama hilo. Sasa naomba ushauri kwamba media za Singida zifanye nini ili kuweka utofauti juu ya hili.
mimi nadhani haki na ubunifu ndio kitu cha msingi watu wazingatie, sio tu kwa media, hata wasanii, watu mbalimbali ambao wapo kwenye sanaa, right? Kuwa straight katika kufanya jambo ndio kitu cha msingi hivyo, na malengo pia. Yeah.
Hivi situation ya nyimbo ya Carolina ilikuwaje brother? Kwa sababu kuna maneno maneno nje kwamba inakuwa hivi hivi na hivi. Hebu tuende.
Sijaelewa maneno yanatokana na nini ama yanatoka upande gani, ama
Situation yake kwanza, ile nyimbo umeiandika katika situation ipi na kwa nini kumekuwa kuna ukaribu wewe na msanii Hemedi PhD? Sasa hilo la msanii Hemedi PhD tuliache kwanza. Situation yake ya hiyo nyimbo ilikuwaje?
nadhani ni mapenzi tu yale. Wimbo niliupenda. Niliupenda wimbo, yes. Ni wimbo mzuri, watu waendelee kusikiliza Carolina. Ni wimbo mzuri, umeandikwa, umeandikika kweli. Melodies, everything.
Yeah, watu waendelee ku stream na nini. Yeah.
Sasa hivi tuko karibu kuelekea kipande cha Valentine's Day, sawa?
Valentine's Day, yeah, right.
Sasa sijui unatuletea nini hapa? Au tutegemee nini kutoka kwako?
Nadhani mazuri zaidi. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukapata nyimbo fulani ambazo za kapo. Bahati nzuri wewe mmoja wapo ya wasanii hapa Singida ambayo mko kwenye kapo bora sana.
Well, watu wategemee mazuri. Muziki mzuri upo bado sana na utaendelea kuwepo hata iweje. Yeah.
Asante sana. Sasa ile nyimbo ya Carolina, Hemedi ndo alikuruhusu upige cover yake?
Papi Nation for life. Si ni familia nadhani, sidhani kama kunakuwa kuna ubaya mapingamizi katika chochote, maana hii ni familia, so hivyo respect to him na muheshimu sana. Yeah.
Official kabisa ile nyimbo ilikuwa ni ya nani?
Sasa watu endelee kusikiliza, alafu mwisho wa siku, yeah.
Inasemekana ile nyimbo ilikuwa ni ya kwako, lakini ukaamua kumpa Hemedi.
Brother ni mtu genius sana, anaandika, anaimba sana, na status kubwa, so na respect na nini. So huenda mimi nimependa tu kitu chake nikaamua ku join in and stuff. So yeah, shout out to Hemedi PhD. Carolina ni ngoma kali sana. Mwaka jana kuingia mwaka huu ngoma kali sana, itabaki kuwa ngoma kali hivyo. Watu wategemee makubwa zaidi ya Carolina. Yeah.
Kwa hiyo tulichukua tukamrushia tu ndugu yetu.
Oh yeah.
Asante sana. Hivi ushajiuliza una kitu gani cha tofauti ambacho kinafanya wasanii wakubwa wanakuwa karibu sana na wewe?
Wasanii wakubwa, well, labda niseme tu ni vile unavyojiweka, kila unachokifanya, kukiamini, focus yako pia. Yeah, though sijajua ni kama wasanii gani, lakini mi naamini katika hicho ndo kinaweza kikakutofautisha na watu wengine ama kikakuweka karibu na watu, kukuamini na kuona kwamba una kitu fulani, una kitu fulani hivyo. So naamini katika hilo.
Na msanii kama John Rel
John Roa, John Roa, yeah. Nashukuru Mungu watu kama wale ambao tukizungumzia kama Ufilipino ni ma A-list. Umeona? Kukuamini na kujua kwamba una kitu fulani, mtu anaweza akakufollow, akaku-DM and you guys talk na nini hivi na vile. So ni jambo la kumshukuru Mungu, sio kitu rahisi. Ama labda mi najua sana ama nina nyota sana, no, ila huwa sielewi ni kitu gani haswa ambacho wao wanaangalia, lakini they all tells me like you good in writing, una kitu cha tofauti na nini na nini, vitu vingi sana huwa tunazungumza. So naamini hicho ndo wao wanachokiona na kukiamini kwangu. Wanaamini nina, yani mengine ni waachie wao, ila mimi naamini katika kile ninavyojiweka, ninavyofanya vitu vyangu hivyo.
mkichekiana mara nyingi sana huwa mnazungumza kama vitu gani vile?
Nadhani ni maisha ya music, sanaa kiujumla. Yeah, focus kabisa. Yeah.
Na PhD Mnyamwezi sio?
Fernando Papi. Yeah.
Yeah. Huwa mkichekiana pia mnazungumza mambo gani
We family, nadhani kunakuwa na vitu vingi zaidi.
na utani juu yake?
Kabisa, ni kawaida. Yeah.
Kuna wasanii kwa sasa hivi hapa Singida naona wanatoa EP na kutoa album. Sasa kwako wewe tutegemee lini? Hilo swala tutegemee lini?
Kama navyosemaga makubwa zaidi, kwa sababu focus yangu ni nyingine, kila mtu ana target zake, timing zake, kwamba I mean unahitaji jambo lako liende hivi liwe vile, right? So hivyo muda ndio kitu sahihi. Yeah.
Unazungumziaje pia Dully Aiston?
Well deserved, akafanya vizuri kwa upande wake. Shout out to him. Watu waendelee kumsupport as I did, as I'm still doing it, like yeah.
Dully Aiston ni mmoja msanii ambaye ulimshika mkono akiwa chini na mpaka sasa hivi kanyanyuka pale. Sasa na unaona situation kwamba na sasa hivi kuna situation mbaya, najua kuna situation mbaya kati ya wewe na Dully Aiston.
Sidhani kama nimewahi kuwa na tofauti na msanii yoyote. Cha ndio maana huwa na support.
Hata vile ambavyo watu huenda kwa muda huo wanashangaa kwa nini huyu bwana kafanya hivi, lakini mimi huwa naamini katika mtu kile anachokifanya, anachokiamini, kama ana uwezo wa kusupport na support. That's it. Sina tofauti na msanii yoyote.
Kwa nini kutokea katika EP yake?
Hapa katikati kuna mengi yalikuwa yananisumbua, vikwazo vilikuwa vingi, so huenda kuna sababu kati ya hayo ambayo yalikuwa yananisumbua yalinikwamisha, ila tulizungumza and yeah.
Ambaye matatizo baina yake wewe na yeye.
Hapana, mimi sina tatizo na yoyote, labda watu wao wawe na tatizo na mimi, ila Golden hajawahi kuwa na tatizo na mtu mwingine. Huo ndo ukweli, wanaonifahamu wanaelewa namaanisha nini. Yeah.
Wewe tunataka tujue kwa sababu gani ukutokea. Sababu gani ukutokea na ulikuwepo around kabisa hapa town.
Really nilikuwa town, lakini kuna vitu vingi katika kukwama kwa jambo, kuna kuwaga na vitu vingi, either makusudi ama liko nje ya uwezo wako, huenda kuna sababu ya msingi iliyokufanya ukashindwa. That's it. Yeah.
Ila Dully Histon ni mmoja wa wasanii ambao uliwanyanyua kutoka chini mpaka sasa hivi walipo.
Siwezi nikasema hivyo direct, lakini nashukuru Mungu nilikuwepo pale kumsupport wakati anaanza. Nashukuru Mungu pia watu wakamwamini and they keep on supporting him.
So una mchango mkubwa sana kwa Dully Histon.
Jamii nadhani ndo inaweza ikalizungumzia hilo if it's true or not or what, ila mimi naamini katika anachokifanya, ndio maana nilisupport na nini hivyo, watu waendelee kumsupport. Yeah.
Kwa sasa hapo na namba yake.
Yeah, really.
Tunaweza tukampigia wenzetu.
Kabisa.
Ngoja tumpigie mazungumzo yao yakoje, kwa sababu tunajua kwamba kuna utofauti kati ya Golden Junior na Dully Histon. Ni kweli, kwa sababu kiujumla Dully Histon inavyosemekana ametolewa na Golden Junior. Sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Nataka tumsikilize. Unaweza kutokea loudspeaker. Naita brother.
We good. Mimi sina tatizo.
Inaita.
Yo son.
Oya brother,
Inakuaje mzee wangu?
shwari vipi wakati?
Fresh wapi hiyo?
Ni kama geto tu hapa.
Bana, niko na familia yako moja hapa.
Eh,
Singida Online wanadai na tatizo na wewe bana. Sijui liko kweli hilo ndugu yangu.
tatizo gani tena?
Naam.
Tatizo gani tena?
Sijajua wao wanadai kwamba mi labda uzungumze nao wanaweza ka.
Dully Histon.
Oya bro,
Ni aje mzazi?
shwari ni Mungu anasaidia.
Kama kawa. Niko na Golden hapa bwana.
Ah, okay.
Huyu jamaa vipi ese? Tuna tatizo
Ehe.
eh? Tuna tatizo bwana. Huyu jamaa.
Eh,
Inaonekana kuna tatizo kati ya wewe na Golden.
inaonekana.
Inawezekana?
Inaonekana. Wewe Abdul wewe. Wewe kipekee wewe, tatizo gani? Mimi sina tatizo na mtu bwana.
Au una tatizo na mtu?
Hatujawahi kuwa na tatizo mimi naye hata siku moja.
Ya. Basi shukrani mwanangu, tuko katika kipindi chetu mwanangu cha House Plan hapa.
Hapo hapo, shukrani.
Pamoja sana mzazi.
Ah.
Ya. Kasema hana tatizo naye, lakini tutapata. Tetesi ni nyingi town hapa.
Siwezi nikasema direct kwamba mimi nimemtoa. Mimi nadhani ni wakati sahihi wa Mungu ulitokea kwake, mimi nilishiriki kusupport kama kusupport hivyo. So watu waendelee kumsupport na nini, anafanya vizuri pia. Yeah.
Ila kiujumla alikuwa na new joint ambaye amekuja kuitambulisha hapa. Kwa sababu gani imekuwa situation vile na nyimbo kiujumla inaeleweka. Golden, kuna nyimbo ambayo umeitoa majuzi kati hapa. Inaitwaje vile?
Yeah, we.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Mimi nadhani Mungu ndo kila kitu, right? Ndo anatufanya sisi tupo hapa na nini. Yeah.
Afu na ile nyimbo inaonekana kwamba kuna situation kwamba umeijiimbia wewe mwenyewe kwa sababu ya matatizo yako.
Yeah, inatokea sometimes, hauna budi. Huwezi ukawa una kila siku unamlilia msichana. Alafu kuna vitu ambavyo Huenda vinakusumbua na unashindwa kuvizungumza. So yeah, kuna muda unatakiwa uwe open to yourself and let everybody knows kwamba kuna hichi, kuna kile hivyo. So yeah, hii ni situation ambayo nimekuwa nayo kuanzia mwaka jana, tuseme mwezi wa 8 kuja mpaka sasa, but namshukuru Mungu mimi ninapumua, hicho ndo nachoshukuru. Yeah.
Pole sana kwa kilichotokea.
Namshukuru Mungu nishapoa ndugu yangu.
Unaweza kuambia kwa sababu gani, yani kilitokea nini ili waweze kufahamu, kwa sababu hatujawafahamisha mashabiki zako.
Ni rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi, he's gone now forever. So yeah, ni kitu ambacho sidhani kama ni rahisi kuzoeleka kwa situation ilivyo, hata ingekuwa ni wewe. Yeah, so but namshukuru Mungu mimi nipo, tunazidi kuonana kama hivi. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amina.
Rest in peace my brother. Alikuwa ni kama nani kwako?
Anko wangu ambaye anamfuata mama yangu, mdogo kwa mama yangu, I mean. Ila alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu pia. Yeah, man.
Pia aliwahi kukufundisha, nasikia alikuwa ni mwalimu pale KKT.
Yeah, sure. Kabisa kabisa. Vitu vingi nimejifunza kupitia yeye kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani pia. Alikuwepo kwenye music, though it's a gospel and I do gospel sometimes. So nimejifunza vingi kupitia yeye, kanifundisha vitu vingi. Yeah, lots of stuff. Siwezi elezea vyote nikamaliza, lakini ana mchango mkubwa kwenye maisha yangu. Yeah.
Shukrani sana. Ila pia tutegemee nini juu ya ujio mpya kutoka kwako?
Mimi nadhani ni mazuri tu. Yote haya yanayotokea, kila kitu kinakuwa na makusudio yake. Hamna kitu kinatokeaga tu like hakina reason kwa nini kimetokea. Everything is reasonable, kwamba hichi kimekuwa kwa sababu hii, kwa sababu ile, ili iwe hivi, ili iwe vile. So yeah, mi naamini lapotokea gumu lolote lile ama janga lolote upande wako, changamoto yoyote namaanisha, kuna mawili, inaweza ikakujenga ama ikakubomoa kabisa. So mi nashukuru yote nayokuwa napitia yanakuwa yananijenga kuwa bora zaidi ya yule niliyokuwa ama stronger zaidi ya yule niliyokuwa. So namshukuru Mungu pia kwa haya yote nilokuwa nikiyapitia na yapitia yananitengeneza hivyo. So namshukuru Mungu, pumzi ninayo and I'm still going on. Yeah.
Pole sana, na imani kwamba ni situation yote kwa watu wote duniani hiyo inatokea hivyo. Shukran la kumalizia ambalo unaweza kusema kwamba Singida Online TV naweza nikawashauri kitu fulani na fulani, mnaweza mkafikisha huko wakaona mashabiki zangu.
Mi ni lile lile tu. I mean, ubunifu tu na kuwa focused kwenye lile unalolifanya ndo kila kitu kwa sasa kabisa. Kitu kingine issue za utofauti hizi bana, mimi sina tatizo na mtu. Yeah man, I hold no guts. So yeah.
2022 tutegemee nini mzazi?
Yeah. Vingi vinakuja kabisa. Yeah.
Kwa mfano
Watu wategemee lolote tu kabla mwaka hujapinduka linaweza likatokea lolote lile kubwa, and we gonna make history. That's it.
tunong'oneze katika masikio yetu tuweze kujua brother.
Mi nawakubali tu wote ambao wana support Singida Online TV, wana support harakati za Golden Junior. Shout out to them. I do love them all na nini. You guys are incredible. So mi naamini bila watu sisi si kitu, right? Yeah, we kama hakuna watazamaji katika chaneli yako, sidhani kama utakuwa unafanya kitu tena, sidhani hivyo. So watu ni hazina, tuishi kwa upendo tu, hicho ndo naweza nikasema. Yeah.
Shukran sana.
Bless man.
Haya, pamoja sana. Umetoka kusikiliza interview ambayo nilikuwa nazungumza na msanii Golden Junior. Sasa tumezungumza mambo kibao sana juu ya masuala ya music, yeye utofauti wake yeye na watu wengine. Nadhani update zote tunaweza kuzipata pale Singida Online TV YouTube. Fanya kama unazama nini unakuta iko kwa hewa.